Yes, brother from another mother Ochu Shaggy, na hii ni Shaggy TV. Usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya Shaggy TV katika maandishi mekundu hapo chini. Umeona bwana. Leo nipo na story inamuhusu R. Kelly. R. Kelly bwana, R. Kelly ambaye alizaliwa Januari 8 mwaka 1967, ambaye mpaka hivi sasa na miaka kama 56 hivi, ambaye aliweza kuhukumiwa au kufunguliwa mashtaka baada ya kukutwa na hatia ya kutumia umaarufu wake vibaya katika kuwanyanyasa watoto wa kike katika ngono. Umeona bwana, hususani wale wenye umri chini ya miaka 18. Umeona bwana. Kwa hiyo pia R. Kelly ni mzaliwa wa Chicago. Umeona bwana, Chicago, katika mji wa Chicago, ambapo jina lake halisi kabisa anaitwa Robert Sylvester Kelly. Umeona bwana, alihukumiwa miaka nahisi kama 30 hivi jela kwa makosa tofauti tofauti ambayo alikuwa anamkabili. Umeona bwana. Vile vile aliweza kupigwa faini ya dola kama 100,000 hivi, ambayo kibongobongo kama shilingi milioni 200 hivi na pointi zake milioni 200 hivi kama 30 na kitu. Umeona bwana, aliweza kuhukumiwa kifungo hiko ambacho kina nani nahisi kama miaka 20 hivi. Kwa hiyo yupo jela, ila kuna voice imeweza kuvuja akiwa yupo gerezani, na pia ameweza kushare namna anavyopitia akiwa gerezani. Ngoja nikusikilizishe kipande ambacho aliweza kuhojiwa katika kituo fulani kipo Marekani. Sijaweza kukikariri jina, lakini pia ngoja ni share na wewe hiki kipande ambapo alikuwa anaelezea jinsi anavyopitia changamoto akiwa gerezani. Hebu naomba tukisikilize afu narudi.
The rest of my life in prison, I want to die of natural causes, and I deserve that.
Rap House TV.
I don't deserve to die because somebody miscommunicated or somebody took a guess at what's going on with my leg.
Rap House TV.
I'm not supposed to die that way. I'm not even supposed to, you're not even supposed to take a chance on that. Because it was your child, if it was your father, if it was your mother, somebody you love, you would have said, go to the doctor. We need to get that checked out. We need to look at that. We need to x-ray that. They didn't even x-ray.
Rap House TV.
And that's why I'm speaking out on this, because I'm scared for my life in that area. And who wouldn't be?
That's right.
Yeah, huyo ni R. Kelly ambapo alikuwa anatoa ya moyoni. Umeona bwana, ameeleza kwa ambao wanajua Kiingereza, lakini ngoja niwawekee ufupi kidogo. Kuwa ameeleza kuwa anapitia changamoto ambapo ikiwa yupo gerezani amekuwa akinyimwa stahiki zake kama mfungwa, na pia amekuwa ni changamoto pale ambapo anapitia changamoto za kiafya, ambapo ameeleza kuwa ana tatizo la damu kuganda. Umeona bwana, kwa hiyo anakuwa anapitia changamoto hiyo. Kwa hiyo yupo hatarini katika afya yake na pia uhai wake, pia anaweza akapoteza hata maisha, ameeleza hivyo. Umeona bwana, huyo ni R. Kelly. Umeona bwana, tuzidi kumuombea jamaa Black America, Black moja, si unajua. Yes, hiyo ni story kutokea kwa R. Kelly. Umeona bwana. Tuzidi kumuombea jamaa kwa sababu ni damu yetu, tuzidi kumuombea. Umeona bwana, usisahau kulike na pia usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya Shaggy TV, na pia kuweka alama ya kengele ili kupata notification zaidi na taarifa zaidi za kiulimwengu. Ochu Shaggy, that's my name.